Naam bwana, mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Harmonize. Huyu bwana ni shabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy anayefahamika kwa jina la ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana amekuja kuzungumza mambo kadhaa kumuhusu Harmonize kwa ujumla. Na kiukweli bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kama vile vimemdisappoint sana yeye. Ameona kama vile ni vitu ambavyo havikupaswa kufanywa na msanii kama Harmonize jinsi alivyo, yani kwa level ambayo yeye amefikia hapa Tanzania. Kwa kawaida ni kwamba msanii akishakuwa ni mkubwa, yani akiwa ni celebrity, akiwa ni star, basi lazima awe kuwepo na scarcity, yani alinde brand, yani awe ni mtu adimu, sio mtu ambaye unamuona tu kila sehemu. Unamuona mkiwa mnaenda kucheza mpira unakutana naye, mkiwa mnaenda wapi mnaenda wapi mjini, katika mizunguko ya hapa na pale, gym unakutana naye na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo msanii hatakiwi kufanya, na ndio maana mara nyingi sana ukimwangalia msanii kwa mfano kama Diamond Platnumz, waga ana gym yake nyumbani, umeona bwana katika mambo ya hapa na pale haya heka heka za huku na kule hajihusishi nazo, haonekani mara kwa mara. Lakini kwa upande wa Harmonize Konde Boy bwana, usipomuona gym utamuona uwanjani anacheza mpira, usipomuona uwanjani utamuona Snapchat au utamuona kwenye vlog za Paula. Sasa hapo bwana, jambo la kuzingatia swala zima la kulinda brandi hapo linakosekana. Sasa hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekuja kukizungumzia hapa, na amedai kwamba hata juzi hapa kulikuwa kuna birthday party ya Amara mjukuu wa Kajala. Ni kwamba of course yeye akiwa kama mpenzi wa Kajala lazima atende birthday ya mjukuu, umeona bwana. Lakini issue yeye kukaa pale sana kwa muda mrefu mpaka watu wanaanza kumzoea inakuwa kidogo sio sawa kutokana na brand ambayo yeye yuko nayo. Umeona bwana. Kwa ABIKUBANGA alikuwa anapendekeza kwamba katika birthday kama ile sherehe ya watoto itakiwa tu aende pale afanye kama appearance, aonekane, akate keki, ale keki, aondoke, lakini sio kukaa pale kwa muda wote huo. The way ambavyo mastaa wengine huwa wanafanya hivyo, inakuwa tu kama anatokea sehemu ni special appearance, anakaa sio zaidi ya dakika 40 anaondoka. Sasa kwa upande wa Harmonize yeye alikaa pale kwa muda mrefu, na hicho ndo kitu ambacho hapa ABIKUBANGA amekuja kukizungumzia.
Tu niongee bana. Juzi kwenye birthday ya mtoto wa Marioo, Konde Boy alienda pale. Sasa kwenda sio issue. Issue ni kwamba alikaa sana. Yaani kwa upande wangu mimi naona da, it's too much. Amekaa front line kwa muda mrefu sana, watu wanakuja pale wanalishwa keki, wanafanya nini, wanaondoka. Yaani amekaa sana, amekaa sana, kitu ambacho sio kweli. Nitegemea tu ataenda atakaa dakika 5 10, atatoa gift yake pale afu atabwaga. Yaani baada ya kulishwa keki atabwaga. Lakini juzi alivyoenda amekaa sana, yani amekaa mpaka mwenyewe nikaona da, is too much. Sasa yote 9 10 kuna
Lakini pia vile vile hakuishia hapo, akaja kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo ameviona pia katika birthday nyingine tena ya Sallam SK, ambaye huyu bwana ni meneja wa Diamond Platnumz, ambapo kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba katika party hiyo ya Sallam SK kitendo cha Harmonize kwenda pale kumwaga fedha bwana ni jambo ambalo lilikuwa halijakaa sawa, kwani hata huyo Sallam mwenyewe alikuwa hana shida sana na hizo pesa za Harmonize. Bwana, kwa hiyo yeye Harmonize kama alikuwepo katika ile party angefanya michongo ya content zingine, lakini sio kumpa pesa mtu ambaye hana uhitaji wa pesa zake. Lakini pia vile vile ukizingatia pia ni kwamba Sallam SK inafahamika kabisa kwamba ni mtu ambaye anamchukia Harmonize tokea akiwa yuko WCB na hata baada ya kutoka, japokuwa of course sasa hivi wamekuwa wakilinki pamoja, lakini still bwana ile issue iko pale pale low key. Kwa hivyo basi kitendo cha Harmonize kumpatia mifedha Sallam SK katika birthday party yake ni kitu ambacho ABIKUBANGA ameona kama vile kilikuwa ni unnecessary, yani hakukuwa na ulazima huo. So ABIKUBANGA bwana amemchana tena hapa Harmonize kwa mara nyingine kuhusiana na party hiyo ya Sallam SK.
Oya wanangu, bado niko na mambo ya birthday bwana. Juzi Konde alienda kwenye birthday ya Sallam SK. Akawa anamtunza nini, anamwaga miela nini. Sasa Kumwaga hela sio issue, lakini unamwaga hela kwa nani? Unamwaga hela kwa mtu ambaye tunaamini kuwa hakupendi, mtu ambaye alikuwa anakuchukia pale WCB, ashawahi kukataa mkono wako msibani, umeshanielewa? Mtu ambaye hana uhitaji na hizo hela. Unajua content za hela ukazitengeneze kwa watu ambao wana mtu ambaye hana uhitaji na hizo hela. Unajua unapokutana na watu kama wale, anatakiwa utengeneze content ambazo sio za hela. Content za hela ukazitengeneze kwa watu ambao wana uhitaji wa hela. Unampa mtu hela, mtu oya wanangu we, bado ni
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA. Lakini ABIKUBANGA bwana kuishia hapo, akaja tena kulizungumzia swala zima la Suma Mnazaleti, na kwenye napo pia huko alikuwa na maoni yake ambayo aliamua kuyaweka bayana.
Mnazaleti bana, siku hizi ananishangaza sana. Zamani nilikuwa namuona conscious. Mnazaleti bana, siku hizi ananishangaza sana. Zamani nilikuwa namuona conscious nini anaongea vitu vya maana, nampa sikio, lakini sasa hivi amebadilika kabisa. Amekuwa chawa, tena chawa wa maji ya jioni. Yaani wenzake wanakaribia kuachana na hayo mambo ya uchawa, yeye ndo anaanza, ni gari limewaka ni. Leo hii Mnazaleti wa kumsema vibaya King Kiba. Mnazaleti unamsema vibaya King Kiba wakati wewe umetolewa na Ommy Dimpoz. Huyo Ommy Dimpoz aliyekutoa wewe, Ommy Dimpoz ametolewa na King Kiba. Kwa hiyo King Kiba wewe ni kama babu yako, inatakiwa umheshimu. Umeshanielewa? Sio nalopoka lopoka tu ndugu yangu, anatakiwa umheshimu King Kiba. King Kiba anaweza kufanya show hata kiingilio milioni 10 na watu wakaingia vile vile. Umeelewa ndugu yangu Mnazaleti?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hizo topic ambazo amezizungumzia ABIKUBANGA kumuhusu HARMONIZE, lakini pia vile vile amegusa kidogo kuhusiana na upande wa Suma Mnazaleti ambaye sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya wachambuzi hapa mjini. Sasa kwenye comment section bwana, comment zimejitokeza za kutosha. Kuna comment nyingi sana zimejitokeza kuhusiana na vile vitu ambavyo ABIKUBANGA amevizungumza. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba Konde anatuzalilisha sana watu wenye vipara. Kwa mwingine amesema kwamba bwana Konde ni local artist kaka, kwani hilo hujalijua bado? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kweli kabisa bosi wetu da, alafu hiyo 10 mbona unazingua sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mwingine amesema kwamba bwana ushaanza kuchanganyikiwa bro. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Tanzania michele ni mingi. Kwa msema bwana sasa si familia. Mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana chawa uchwala. Kwa anasema kwamba bwana mapex baba. Kuna mwingine anasema kwamba bwana Yeah, so it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.